Leo maktaba imepata bahati ya kukutana na Francis Daudi, si mgeni hapa. Nimemjua Francis kiasi cha miaka 5-6 iliyopita, na ameondoka akaja kuniaga akienda Uswisi. Sasa ni Dr. Francis Daudi, historian. Yeye ni lecturer, mwalimu hasa wa somo la historia. Karibu sana bwana.
Asante sana mzee.
Na Daudi anakuja haji mikono mitupu, kaja kanipa kazi.
Mhm.
Sasa jana juzi kapita hapa. Oh, hapana, ulinipigia simu ukanambia unataka tuzungumze kuhusu safari ya Che Guevara Tanzania, na mimi msimamo wangu ukawa sasa Daudi tu mimi nitakwambia nini kuhusu Che Guevara wakati Che Guevara kaja hapa na kuna watu wameandika sana, ukienda kwa mtandaoni kila kitu kiko pale.
Ndio. Mhm. Mm. Mm.
Kuzungumza habari ambayo tayari ishaandikwa inakuwa ngumu.
Mm.
Sasa tuanzie hapo bwana, nini hasa unataka kujua kuhusu Che Guevara?
Che Guevara ni kati ya watu ambao walifanya kazi nzuri, wanaharakati waliofanya kazi nzuri ya kuleta ukombozi, lakini masuala ya human rights. Sasa tupo kwenye utafiti, sio Che Guevara peke yake, actually focus ni Malcolm X.
Ala,
Aha, Malcolm X na ni kuangalia black activism na namna ambavyo yeye aliathiri ile black activism. Sio yeye na Che Guevara walivyo act, walivyoweza kuathiri, walivyoweza kuchochea ile black activism, kwa sababu unajua siku hizi kuna harakati za kusema black life matter, Black Lives Matter. Ni harakati inaonekana ni ya jana, ni ya siku za karibuni. Hapana, imeanza siku nyingi. Akina Malcolm X walitaka hadhi na heshima ya mtu mweusi ipatikane. Kila mmoja alikuwa na mawazo yake na mkabala wake wa namna anavyotazama vitu. Che Guevara alikuwa na namna yake, Malcolm X alikuwa na namna yake, Martin Luther King alikuwa na namna yake, kila mmoja alikuwa na namna yake. King Junior yule wa Marekani, sio huyo wa Ujerumani aliyeanzisha Lutheran. Kwa hiyo tumeanza na mikabala tofauti tofauti. Sasa tumeanza na Malcolm X. Na Malcolm X wengi mnafahamu kwamba alikuwa ni mwanazuoni wa Kiislamu ambaye aliamini sio usawa sio lazima tu uje kwa kuangalia rangi peke yake, kuna zaidi ya rangi. Kwa hiyo ambacho ninaangalia zaidi ni namna gani ambavyo Malcolm X aliweza kusaidia kwenye global tunaita global activism, global black activism na je, mkabala wake wa namna ambavyo alikuwa akitazama mambo kama mwanazuoni wa Kiislamu, je, ulikuwa na athari gani kwa mfano kwenye Pan-Africanism, namna gani alichochea, alimotivate wasomi wa Kiislamu kuingia kwenye harakati za kudai sio tu kutetea Uislamu lakini pia kutetea black watu weusi kwa heshima na hadhi yao katika harakati za ukombozi Afrika.
lakini Francis, wewe uliponipigia simu mimi niliona mkazo umeweka kwa Che Guevara.
Ndio. Ndio, ni mkabala mmoja wapo.
Sasa mimi ningekuomba kwa leo tuanze na Che Guevara.
Ndio. Ndio. Sawa.
Hao wote kama nilivyokuambia ni watu mimi nimekuwa nao
Ndio. Ndio. Ndio.
na mimi nimesoma kitabu cha Malcolm X alichoandika Alex Haley, niko form 1 au niko form 2, na ile nakala nilikuwa nayo mimi hapa.
Yes. Alex Haley. Sawa sawa. Sawa sawa.
Alafu bahati mbaya kitabu changu kimepotea hapa hapa. Nilikwenda New York mwaka wa 2011.
Ndio.
Marabo Manning ndio alikuwa kaandika kitabu chake kile, unakijua kile cha Malcolm X.
Yes, yes, yes.
Nilikuwa nayo nakala hapa na nilikinunua pale
Sawa sawa.
na inasema yeye kaandika kwa sababu Alex Haley baada ya kufa Malcolm X kile kitabu akabadilisha mambo mengi, lakini haya tuache.
Sawa sawa.
Mimi nilikuwa nataka leo tumzungumze Che Guevara, halafu tutafanya kipindi kingine,
Che Guevara. Yes. Ndio. Tufanye kwa ajili.
tutapumzika na Malcolm X.
Ndio. Safi. Itakuwa nzuri kwangu mimi nikisikia matembezi au zile safari za Che Guevara ndani ya Afrika, Kongo alivyoenda, alivyopita hapa Tanzania, ni jambo kubwa. Malcolm X alivyopita hapa, akapita Kenya, alipita Ghana, ni jambo kubwa. Kwa hiyo chochote tutakachoanza nacho ni kitu muhimu, kwa sababu maarifa ndio kitu cha muhimu zaidi kuliko kitu kingine chochote.
Bahati mbaya sana, nasema bahati mbaya ni kuwa naweza nikakuambia maneno ambayo singia utaona hayana maana kwako, hayana maana, lakini
Mhm. Mm. Wanasema Waswahili, nakumbuka bibi yetu sisi alikuwa anatumia tumbaku sana, alikuwa anatuambia kinywa cha mzee kinaweza kutoa harufu mbaya ya ugoro, lakini maneno
ugoro alikuwa na harufu mbaya.
sasa anasema
Mimi bibi yangu akinusa ugoro, akibwia ule ugoro,
kwa hiyo akawa anatuambia kinywa cha mzee kinaweza kunuka ugoro, lakini maneno yanayotoka
kikanukia bwana, usitumie kunuka. Ingekuwa inanuka usingetia mdomoni bwana, kunukia.
haya sasa
Kwani sigara inanuka? Sigara inanuka.
inanukia, inategemea umevaa miwani gani.
Sikiliza, sikiliza Francis,
Mhm.
tuanze na Cuba yenyewe.
Yes.
Ndio maana nakwambia labda ile ninavyochukulia mambo itakuwa kinyume na mategemeo, lakini naomba unistahimilie.
Mm. Hamna shida. Mm.
Tanganyika ilijua Cuba sio katika siasa,
Mm.
ilijua Cuba kupitia muziki.
Yes. Yes.
Gramophone zilivyoanza kuingia huku,
Mm. Mm. Mm.
Rekodi za kwanza kuuzwa huku kwetu zilikuwa na kampuni ya Kiingereza inaitwa HMV, His Master's Voice.
Mm. Yes. Yes.
Si unajua ile lebo yao kuna mbwa pale anazungumza kwa
Anazungumza. Yes, yes.
Sasa Francis, umenirudisha nyuma sana utotoni kwangu, labda na miaka 4 na miaka 5.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mama yangu mkubwa alikuwa na gramofoni.
Sawa sawa.
Na nakumbuka ile gramofoni yenyewe ilikuwa na lebo ya HMV.
Okay.
Na kulikuwa na rekodi hizi za kutoka Cuba.
Sawa sawa.
Na bendi ilikuwa maarufu mpaka leo nazo CD zake hapa.
Ndio.
Ilikuwa inaitwa Septeto Habanero.
Sawa sawa.
Septeto bwana walikuwa wanapiga muziki hawa.
Habanero. Mm.
Wameanza kupiga muziki wao hawa 1929.
Ndio.
Mimi mwaka 1900 labda na 55, 56 niko mdogo, mamangu anaweka rekodi za Septeto Habanero kusikiliza.
Ndio. Mm. Mm.
Nasikia nyimbo moja inaitwa Elsinore, mpaka leo naikumbuka. Siku moja nilikuwa nazungumza na Harith Hassani, unamfahamu, aliandika FM.
Sawa sawa. Mm. Yes, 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 yes.
Nikawa namhadithia habari hizi.
Mm.
Kasafiri siku zile yuko Marekani, ndio tunaandika kile kitabu chake kwa koloni kwa mimi nilikuwa msaidizi wake, unajua.
Kweli uhuru msaidizi wake. Mm.
Akaja na CD ya Septeto Habanero, na ndani yake ile nyimbo Elsinore ambayo nilikuwa naisikia mimi katika miaka 50 imo.
Mm. Mm, mm, mm.
Na wakati ule wa mwaka 50 mimi nasikiliza nyimbo ile, wao walikuwa wameipiga mwaka 1933.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo Waingereza ndio waleta Cuba hapa Tanganyika.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Na ilipokuja kuanzishwa Sauti ya Dar es Salaam radio sasa, katika nyimbo zilizokuwa zikipigwa kwa wingi, mimi nakumbuka nilikuwa ni za Septeto Habanero.
Mm, mm. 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 Sawa sawa.
Si hilo tu, Salamu Abdalla unamjua na bendi yake inaitwa nini?
Mm, mm. Na bendi yake bado. Cuban what?
Cuban Marimba Cha-Cha Band, ingawa maarufu ni Cuban
Jazz? Maria Jazz.
Jazz, Lakini Cuban Cha-Cha Band, lakini Cuban Marimba Cha-Cha Band.
Mm, mm, mm. Sawa sawa.
Salamu Abdalla yeye akiwa kijana mdogo kabisa, labda miaka 15 16, katoroka nyumbani kwao Morogoro, anakwenda Mombasa, akapande ndege Akapande meli ende Cuba kujifundisha mziki.
Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa. Mm, mm.
Tazama kile kitoto.
Sawa sawa.
Anafika Mombasa, vinaanza vita vya pili vya dunia.
Yes. Mm. Mm.
Nyumbani anatafutwa. Wazee wa Kiarabu wale bwana akapigana simu, asema Salumu tumemwona hapa Mombasa. Asema mkamateni mumrudishe Morogoro huyu.
Mm. Mm.
Na ukisikiliza muziki wa Cuban Marimba Band,
Mm. Yes. Yes.
Kusikiliza umefanana kabisa na muziki wa Cuba.
Mm. Cuba.
Zile percussions chaka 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 chaka, zile trumpet zile alizokuwa anapiga chaka.
Mm. Ndio.
Nakwambia nitakuleta wa Cuba.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo Watanganyika wameanza kuwapenda Cuba kwa muziki.
Yes. Muziki sio siasa. Mm. Mm.
Siasa itakuja baadaye na itakuja kwa ukali kweli kweli.
Sawa sawa. Mm. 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 Mm.
Sasa basi
Mm.
mapinduzi ya Cuba 56, 58, 59, Batista kakimbia, kashaangushwa.
Mm. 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 Kakimbia. Mm. Ndio.
Yale sasa mapinduzi yalikuwa mengi.
Mm. Ndio.
American Revolution maarufu George Washington, French Revolution maarufu,
Yes. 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 Mm.
mapinduzi ya Bolshevik, the Russian Revolution hiyo,
Bolsheviks zile. Mm. Mm. Mm.
mapinduzi ya
Uchina yenyewe.
the Long Walk
Yes.
mapinduzi ya Egypt, Free Officers, kina Gamba Nasa.
Egypt. Free officers. Garana sawa.
Lakini hakuna mapinduzi yalikamata hisia za dunia kama mapinduzi ya Cuba.
Cuba. Mm.
Che Guevara anasema kuwa
Mm.
sisi Yankee huyu, kimuita Yankee, alikuwa mlangoni petu akituhemea, tupumziki sisi, hatupumziki.
Yes. Mm. Yes. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Tukaamua kupigana naye.
Yes.
Na baada ya mapinduzi sisi sasa tuko secondary school hapa tukisoma, nakumbuka gazeti la Grandma.
Mm. Grandma. Nimekuja kuliona baadaye kwenye archive.
Umekuja kuliona, mimi nikilisoma niko shule. Wa Cuba, unajua bwana, wa Cuba hodari kwa propaganda bwana, hodari sana wale watu.
Yes. Ndio, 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 ndio.
Tunalisoma hapa bwana.
Mm.
Vipi utacha kumpenda Fidel Castro?
Utampenda tu na mavazi yake ya kiharakati katikati ya vita baridi.
Na mavazi yake vishi katikati ya baridi.
Ndio,
Nimekwenda New York, nikasema ngoja niende Harlem nikaone alipokuwa.
ndio. Yes.
Mimi nikimhusudu sana Malcolm X.
Sawa sawa.
Mwenyeji wangu anaitwa Abdullahi Rijal, na yeye ni mwanahabari, alikuwa redio Umoja wa Mataifa pale.
Mm. Ndio.
Kanichukua bwana. Sasa kanipeleka kwenye hoteli ambayo alifikia Fidel Castro alipokuja kuzungumza kwenye nani baraza la Umoja wa Mataifa.
Mm. Kitaifa.
Pale tumesimama na nakadithia, kumbe kuna mzee mmoja anapita njia, akasikia ile mazungumzo.
Mm. Mm.
Kuna mimi mtu mweusi, yule mtu mweusi akasimama akatusalimia.
Mm.
Anatuambia, bwana, nataka nikuambie kitu kimoja. Alipokuja hapa Fidel Castro amekaa hoteli hii, mimi nimekuja hapa bwana, mtu mweusi alikuwa yeye.
Mm. Mm.
Mimi nimekuja hapa kumtizama Fidel Castro anapotoka ndani, yukoje Fidel Castro?
Mm.
Hii ndio ilikuwa nguvu ya Fidel Castro. Lakini sasa huu nimekupa upande tu wa Tanganyika.
Yes.
Zanzibar walikwenda hatua moja mbele.
Yes.
Siku hizi vijana wanakuambia ile neno wanalitumia na mimi nalipenda, wanakuambia another level.
Another level.
Na wewe ni kijana unaelewa zaidi.
Yeah, kabisa, kabisa.
Another level.
Mm.
Zanzibar,
Mm.
vijana wametoka Zanzibar wakwenda Cuba
Yes.
kujifundisha mambo ya jeshi.
Ndio.
Kujifundisha mambo ya jeshi.
Mambo ya jeshi.
Nia nini?
Mm.
Warudi hapa wageuze hali ya siasa Zanzibar.
Siasa. Sawa sawa.
Naogopata kusema mapinduzi. Makonyote siyasema wewe Mohamed nani alikuwa ameweza utakuja kupindua serikali.
Mm.
Na baadhi yao Mungu akajalia nimewafahamu
Ndio. Ndio.
Kwa kuzungumza nao kwenye simu, wengine tumeonana uso kwa macho.
Mm. Mm.
Na kama unavyojua mapinduzi ya Zanzibar
Mm.
na ule ushawishi wa Cuba
Mm.
ni kuwa Okello na wenzake walikuwa wanasema sisi tunataka kuchoma mji huu moto.
Mm.
Vijana wa Cuba wenye msimamo wa Cuba, akina Hashil Sefu, Badawi Kulatain.
Ndio. Mm. Yes.
Lakini cha ajabu akina Salim Abdi Salim hawa, cha ajabu hao ni vijana wa Kiarabu nafahamu,
Ndio. Mm. Mm.
Wazanzibari hawa, lakini wana damu ya Kiarabu na Kiafrika.
Mm. Yes.
Kulateni nani Kulateni anamwambia Okello, sasa wewe, sisi tumepindua nchi, tunataka tutawale, tuende tuchume moto, tuchume vipi bwana?
Haiwezekani.
Hawezekani.
Mm. Wamekomaa kimbinu kwa sababu badala ya Scorched Earth methods wanasema hapana, hapa ni kwetu.
Ala,
Hatuwezi kupachoma.
sasa tuchome, tutakuja kutawala lini? Hawa watu watatupenda, tumeuchoma mji wote, watatupenda sisi
Haiwezekani. Barbaric hiyo.
Na wakati ule damu nyingi imemwagika, wale ndio wakaingia kusimamisha
Mm. Mm.
yale mauaji.
Sawa sawa.
Ndio ningekwambia Francis, mimi nitakuletea Cuba kwa namna nyingine.
Sawa sawa.
Na wakasikika pale wakisema venceremos, venceremos, venceremos.
Mm.
Si unajua maana yake venceremos?
Hapana.
Tutashinda.
Ah, Spanish, yes.
Kispanish tutashinda. Sasa waandishi walifika pale wanasikia wale wakisema venceremos, na pengine wakiwa wakiasikia ule watatu wakizungumza Kispanish,
Mm. Mm.
kuna Wacuba humu bwana, Wacuba wameingia kupindua serikali. Ilivuma hiyo.
Okay.
Sasa mimi ndo neno langu hilo nimeona nikupe tu hilo kwa kama kuanzia.
Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa unataka habari za Cuba, lakini tuseme yale kila mtu anayajua.
Ndio. Mm. Mm.
Nilikwenda siku moja nyumba moja ya rafiki yangu
Yes.
Ahmed Maulid.
Yes.
Yes, mimi nilikuwa kwenye nyumba ya mtu mwingine, nikakuta picha pale, vijana wawili
Ndio. Mm.
wameshika bunduki baada ya mapinduzi.
Mm.
Akanambia hapa tulipewa kazi ya kumsindikiza balozi wa Marekani kwake siku zile za mwanzo mapinduzi.
Mm. Mm.
Akanambia huyu namjua?
Mm.
Nikamtizama, sikuweza kumtambua.
Mm.
Akanambia Ahmed Maulid huyu.
Mm.
Ahmed Maulid alikuja kuwa ofisa mkubwa katika serikali, Foreign Affairs, na alikuwa kwenye balozi nadhani Paris, alikuwa vile vile na Afrika ya Magharibi, sikumbuki nchi gani.
Ndio. Mm.
Na yeye anasema vizuri sana Kifaransa na alikuwa mkalimani, yu hai mpaka leo.
Sawa sawa.
Lakini siku moja aliniambia, Mohamed, mimi nimeshiriki katika mapinduzi, lakini watu hawapendi kuzungumza habari hizi waziwazi.
Sawa. Sawa sawa.
Hawapendi kuzungumza habari wazi kwa sababu ambazo sote tunazijua.
Ndio.
Sasa labda mimi nisimame hapa.
Mm. Sawa. Hapo hapo hapo.
Labda nikuulize kama
Ndio. Ndio.
mna nini katika hili. Ali Sultani, nisahau kuambia Ali Sultani Salim Mohamed Salim,
Mm. Mm.
hawa wakimjua Che Guevara, Che Guevara kaja hapa,
Mm.
wamekutana naye
Ndio. Na picha zipo.
na picha zipo.
Mm.
Sasa wewe katika utafiti wako utakuwa na ndani zaidi ya yale tuyajue yale ambaye wengi hawayafahamu.
Yes. Mm. Sawa sawa.
Naam,
Asante. Mm.
nakusikiliza bwana.
Kikubwa ndio hicho sasa kuangalia zile kwa sababu ukisema athari watu wanafikiria lazima ziwe athari hasi, lakini sisi tunaangalia athari chanya pia.
Kwenye activism, namna ambavyo safari zao zilichochea wanaharakati kwenye maeneo haya. Na nashukuru sana.
Kitabu hiki bwana.
Kongo kabisa hii. Na
Kitabu hichi bwana amenipa Harith Hassani, saibu wangu.
wa yani kiweke vizuri watu wakiona.
Miaka 10 iliyopita alinipa hichi kitabu. Ananiambia Guy, nakupa kitabu, yeye ananiita Guy, mimi ndio jina tumepeana. Mimi namuita Guy na yeye Guy. Akaambia huyo rafiki yako huyo Che Guevara huyo hapo.
Ehe. Sawa sawa. Na inatokana na diary yake kabisa mwenyewe.
Na humo anasema kaja hapa kakutana na watu wote bwana katika walikuwa katika vyama vya ukombozi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Sam Nujoma, huyu Eduardo Mondlane,
Ndio. Yes, Mondlane.
nani Samora Machel, wote walikuwa hapo.
Yes.
Na kaeleza mengi humo katika zile dari zake.
Ndio.
Nasikitika kuwa sisi tuna watu wamepigana Mozambiki, hakuna tena andika dari bwana. Unajua mimi na ugomvi mkubwa sana na Jenerali Ulimwengu. Unajua Jenerali Ulimwengu alikwenda kusini, unajua.
Alikwenda, ndio. Ndio.
Kia nikimwambia kuandika kitabu yeye ni kucheka tu. Yaani ukimwambia hiyo mmemchekesha, yani namchekesha.
Anafurahi.
Nafurahi.
Nime.
Haniambie kama nitaandika ama sitoandika. Nani alikwenda rafiki yangu Salimu Msoma. Ukimjua Salimu Msoma?
Hey, Salim marehemu.
Marehemu sasa hivi. Amefariki nadhani wewe uko nani, uko Uswisi.
Uswisi.
Katika vijana sharp kabisa Kizanzibari, revolutionaries hao bwana. Salim kuzungumza nao utafurahi. Na alikuwa hodari wa Kiingereza.
Yes.
Akiandika unafurahi.
Sawa sawa.
Sasa hiyo ndio Cuba. Ndio Cuba ilivyoingia kwetu hapa bwana.
Mm. Sasa ndio.
Sasa nategemea katika research yako na utapita humu ambapo mimi najaribu kukupitisha.
Ndio. Ndio, tuna mengi ya kufanya na nafikiri pengine itakuwa ni jambo zuri kufanya tafiti za namna hii ili zibaki, kwa sababu sasa hivi unavyoona watu kwa mfano wakizungumzia Malcolm X na safari yake hapa, ni picha tu aliyopiga pale baharini pale, wakionyesha kwamba Malcolm alifika hapa Posta siku nyingi tu na akaangalia hapa na vitu vya namna.
Baharini pale.
Lakini sisi, mimi binafsi nikisaidiana na wenzangu, tunafikiri kwamba haitoshi. Vizazi vijavyo vinapaswa kuelewa kwamba Tanzania na katika upekee wake Dar es Salaam ilikuwa ni kitovu cha harakati.
Wenyewe waliita Maka, Maka.
Maka,
Maka ya nani, wapigania uhuru.
yapigania uhuru, na sio Afrika tu, duniani kote walikuja hapa. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakaichukulia kwa urahisi Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni ndio
Francis, chukulia wale walimu walikuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam.
na Walter Rodney na wenzao, walitoka mataifa yao na hawakuwa watu wadogo kwenye mataifa yao. Unajua, ndio hawakuwa watu wadogo.
Hawakuwa watu wadogo, naam, sadakta, hawakuwa watu wadogo.
Walter Rodney amerudi.
Na hapo kapapenda.
Ndio, mimi nina bahati ya kusoma na Mgayana.
Naam.
Ndio, na ananiambia kwamba Rodney alikuwa ni mtu hatari sana, na kama asingekuwa assassinated kwenye bomu la kwenye gari miaka ile nafikiri 82, maana yake angeweza kuja kuwa rais, pengine angekuwa kiongozi mkubwa ndani ya nchi yake. Alikuwa ni threat kwa utawala wa Guyana wakati ule. Kwa hiyo unaona kwamba ni aina ya watu ambao walikuwa wana nguvu kubwa sana, kina Wamba dia Wamba
Wamba dia Wamba.
na wengineo. Kwa hiyo utaona kwamba kilikuwa kitovu, sio
Mkongomani mwenzangu. Bwana Wamba dia Wamba kanisomesha mimi.
Ndio. Kwa hiyo utaona kwamba Dar es Salaam ilikuwa ni kitovu, ni meka ya wanaharakati, meka ya wanataaluma, ilikuwa ni vibrant. Sasa hizi hadithi ni kina nani wanaziandika? Ni sisi hapa kutoka bara tena.
Ngoja nikupe kisa cha Wamba dia Wamba.
Ndio.
Wamba dia Wamba kaingia darasani.
Ndio.
Kulikuwa na wakati kuna mazungumzo ya hawa wapinzani wa Mobutu,
Ndio.
lakini wameshindwa kuafikiana.
Wamba Dia Wamba hawa watu intellectual kwa kubwa sana.
Ndio.
Wakina Rodney Wamba dia Wamba hawa juu kabisa.
Sawa sawa.
Anasema sikajalia, nakumbuka mchana kaja darasani pale. Asema bwana, sisi wa Kongo bwana, kwa uchawi tuwezi bwana. Lakini unajua kama wa Kongo wanaamini sana nani ushirikina, eh?
Ndio.
Sana sana sana.
Na ametufaidisha sana sisi mashabiki wa Yanga.
Huwezi kuamini, huwezi kuamini. Kuna kitabu ameandikwa ile mmoja Jerry Stewart.
Yes.
Kinaitwa nacho hapa.
Jared Stewart?
Kinaitwa Jerry Stewart, Mwingereza na amefariki.
Ndio.
Mwanamuziki huyu kaandika kitabu cha Rumba on the River.
Yes.
Kitabu hicho alinipa dada mmoja Marekani, alikuja kufanya research hapa, Emil.
Ndio.
Basi anasema Stewart anasema OK Jazz, Franco ana kipaji kikubwa cha muziki, kikubwa sana, really talented, lakini akiamini kuwa OK Jazz iko juu Afrika nzima, si kwa sababu ya talent yake na wale wanamuziki wake na ule utungaji, kwa sababu ya ndumba.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndumba. Ndumba na rumba.
Na rumba. Sasa anasema Biawamba anasema wamefanya kikao, wameshindwa kuafikiana, wakisema bwana, hapa tutafute mtu bwana neutral, sio sisi kabisa, aje hapa tuamue nani awe mwenyekiti.
Ndio. Ndio.
Watafuta kutafuta mwenyekiti, wakasema sisi tutoke nje hapo, tumchukue mtu tu tuambie bwana, hebu njoo, unatuona hapa, hebu chagua mtu mmoja, kama vile kupiga kura.
Sawa sawa. Ndio.
Sasa watoka nje, anasema Wamba dia Wamba, wamemkuta mtoto mdogo, wakona ngoja mchukue huyu mtoto mdogo, kwa sababu mtoto mdogo hajui chochote, ukumuza pale atakayemshika ndio huyo huyo.
Ndio. Sawa sawa. Ndio huyo huyo.
Basi sema mtoto akamshika, anasemaje? Atabia bwana, kumbe Mobutu bwana kajigeuza kama mtoto mdogo. Allah, endelea bwana, kwa takupa joke ya nani ya mwalimu wangu.
Ya wamba ya wamba. Kwa hiyo lengo ni kuangalia namna ambavyo unajua mara zote knowledge imeonekana ikitoka west kuja huku kwetu, kwamba huku kusini, lakini sio mara zote.
Inatoka kaskazini na kuja kusini.
Ukweli ni kwamba hata wao walikuja kujifunza hapa, walikuja kujifunza vitu hapa. Kwa hiyo athari ile sio lazima iwe ni athari chanya, kulikuwa kuna athari hasi na chanya, lakini na wao walikuwa wanakuja hapa sio kwa sababu walikuwa na maarifa makubwa, walituletea sisi maarifa pekee.
Francis, kuna Mjerumani Bruno Gutmann.
Ndio, ndio,
Mimi huyo Bruno Gutmann nimekutana naye katika kitabu kilichoandika maisha ya Rajabu Ibrahim Kirama.
ndio, ndio, ndio,
Bruno Gutmann yeye walimuita Wachaga, walimpa jina la Kichaga. Huyu ni baba mzee wa Kichaga huyu.
ndio,
Yeye kaambiwa Leipzig Mission ile, unakwenda wewe, unakwenda huko Afrika, hii lile ni continent la kiza, dark continent.
yes, ndio, ndio, yes,
Anasema amefika Uchagani, amekuta system ya sheria.
ndio, yes,
Si ataandika bwana.
ndio,
Basi kenda kwa akasema, nyinyi nani kakwambieni kama watu hawa watu nani
ni black continent.
Hawa watu wana nchi, wana taifa. Hawa Wachaga wao wenyewe kwanza ni taifa, wanaojichukua kama taifa, wana lugha moja, wana viongozi, wana wanasheria.
Ni taifa, ndio, una lugha moja, ndio, na wana waziri wa mambo ya nje,
Basi bwana, imemletea matatizo haya.
ndio.
Sisi tunatuma pesa yetu kupeleka huko bwana, wao tutengeneze mambo yetu, wana kuja kutuletea habari ya Afrika kwa Afrika na akili kama sisi. Endelea bwana.
Kwa hiyo ndio hicho kingine ni kwamba kuna vitu ambavyo walikuja kujifunza, haikuwa tu kwamba sisi tunajifunza kwao. Kwa hiyo katika utafiti tunaangalia ni mambo gani, ni namna gani ambavyo Tanzania au tuseme eneo letu hili la Afrika Mashariki lili contribute kwenye knowledge production pia ya magharibi.
Kwa hiyo hawa wanaharakati kama walikuja hapa, ni vitu gani walijifunza hapa? Hao intellectuals walijifunza vitu gani hapa? Kwa sababu haiwezekani kwamba wao walikuja tu kufundisha tu, wao wakaathiri tu wanaharakati wetu na wakaondoka wakiwa wametuachia athari. Kuna vitu ambavyo wao walijifunza kwetu. Kwa hiyo mimi nataka na wenzangu wawili tupo pamoja tunashirikiana kuandika namna gani ambavyo wao walikuja. Dar es Salaam ilikuwa ni center of knowledge production. Na hapa simaanishi chuo kikuu cha Dar es Salaam peke yake, maana watu wanafikiria labda kwa sababu ni chuo kikuu basi ndio center of knowledge production.
The Dar es Salaam School.
Yeah, Dar es Salaam School actually, yes. Kwa hiyo sio lazima iwe ni chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nazungumzia Dar es Salaam kama kituo, kama mecca.